Na nchi hii tunapata shida si kwa sababu ya rasilimali, tuna watu wasiojali maisha ya watu. Naangalia maji, naomba hiyo chupa maji, naomba hiyo chupa maji. Nataka nichukue ya maji tumpelekee Rais Samia Dodoma, anywe na mume wake na mtoto wake, anywe Samia na mtoto wake na mume wake, alafu Kagame akija kumtembelea hampa ya maji. Alafu kuna mjinga hapa yuko CCM, haya maji anakunywa mama yako, anakunywa baba yako, anakunywa mtoto wako. Nimekutana kimama kimoja kinaona bendera kwenye gari kikafanya hivi, nikaangalia marapa. Unaangalia maisha ya watu yalivyo magumu. Huu ni mlima, hapa chini ukichimba kuna maji, yaani maana yake unachimba chini, unaweka matanki pale, maji yanapandishwa kwa sola ama upepo, alafu yanashuka kwa gravity, watu wanapata maji masafi. Namibia ni nchi ndogo, inageuza maji ya chooni kuwa maji safi. Leo na mkono lima wenye tanzanite, wenye alizeti, wenye mahindi, haya ndio maji yenu ya kunywa. Tanzania katika mikutano ya kisiasa, hata ukiangalia watoto na wazazi waliosimama mbele yako ni ajenda ya kuanza mkutano. Ukiangalia nguo zao, viatu vyao, maisha ya watoto wetu, shule wanazosoma, unajiuliza CCM inatoka huku wapi? Vijana wote hawana kazi, wamekuwa madereva bodaboda wote, na hakuna kitu kimekuja kuleta umaskini na vilema kama biashara ya bodaboda. Tukiingia madarakani, sio biashara ya kuendekeza hii. Vijana wote wanaendesha pikipiki leo, waangalie baada ya miaka 20 watakuwa wamekufa wote na limoni hawa, watakufa na magonjwa ya mapafu, hawataweza kununua antibiotiki. Mimi maneno haya nimeambiwa na waziri wa afya. Kibong'oto watu wamejaa wa wagonjwa. Kijana anaamka anaenda kununua, anauza mahindi, ananunua pikipiki, anakwenda na pikipiki, anapata shilingi 10,000 kwa siku. Huyu atakuwa masikini, mtoto wake atakuwa masikini, mjukuu wake atakuwa masikini. Na umaskini ni laana. Nikasema maneno ya Arusha, nchi nzima ikaamka. Leo ametukana bodaboda. Ngoja nirudie hapa, nyie ni maskini. Kama nyie sio maskini, mwambie Januari mtoto wake aendeshe bodaboda. Mnadanganywa. Bodaboda imetengeneza kitu kinaitwa comfortable zone, imetengeneza ustawi wa uongo. Gharama za maisha zimepanda. Leo kulima eka moja ni milioni 1, 800,000 mpaka milioni 1, anzia palizi, kupuliza dawa, mbolea ya kwanza, mbolea ya pili. Maana yake ukipata gunia 20, gunia la mahindi itatoka shambani kwa 50,000. Maana yake tunakoenda na hali ya hewa ya dunia hii, climate change, kuna siku utauziwa unga kilo moja dola 5. Wewe ndio bodaboda unapata shilingi 8,000 10,000 kwa siku, unawezaje ukalisha familia wakala chakula vizuri, watoto, ukapata pesa ukahifadhi kwa ajili ya uzee wako? Leo na nguvu unaendesha bodaboda, baada ya miaka 20 30 hautakuwa na nguvu ya kuendesha bodaboda, utakuwa ni mzee, utakuwa kibajaji kama kila unachopata unaweka tumboni. Umaskini. Mama zetu wamekuwa machinga. Arusha mjini unakuta mwanamke wa miaka 75 anafanya biashara ya kuuza chupi za mtumba, ana sketi za mtumba. Barabarani wakina mama wote wamekuwa mama ntilie. Taifa la kwanza kwa madini ya Tanzanite duniani, taifa la kwanza kwa mbuga kubwa wanyama duniani, taifa la kwanza kwa mlima unaopandwa na watalii wengi duniani, taifa lenye dhahabu, Taifa la kwanza, la pili kwa ziwa kubwa duniani, taifa la pili kwa ziwa refu duniani, taifa lenye mito, lenye madini, ila ni taifa lenye ujinga wa kutosha. Ukiona haupati maendeleo katika taifa, simsingizie Mungu. Israeli ni jangwa, Abu Dhabi ni jangwa. Hapa Kadesh Basutu kulikuwa kuna kilimo cha ngano cha Wakanada, Basutu Plantation na mashamba kadha wa kadha. Hao mashamba yote yamekufa. Abu Dhabi ni jangwa Uarabuni. Abu Dhabi wanalima ngano, Kadesh mashamba ya ngano yamekufa. Upumbavu! Alafu mnamsingizia Mungu, mnadanganya misali ya Kiswahili. Ndugu yangu, aliye juu mgoja chini. Sikiliza, usio baya, aliye juu pandie juu, aliye juu pandie juu. Januari amemsubiri babake chini, Ridhiwani Kikwete amemsubiri babake chini, hao watoto wa Mungu wamesubiri wazazi wao chini. Wanapata Januari leo nani? Babake alikuwa nani? Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkuu wa mkoa. Ridhiwani mtoto wa rais, Mwinyi mtoto wa rais, amemsubiri babake chini. Hiyo inaitwa misamiati ya Kiswahili. Aliye juu mgoje chini. Sikiliza, usikae kijinga.